Yes, mambo ni vipi kama ilivyo kawaida mtazamaji wa Umela Media, ikiwa ni siku nyingine nzuri tumekutana hapa, lengo ni kupashana habari ambayo inakuwa ni kubwa kwenye uwanda wa michezo Tanzania. Na kama ilivyo ada, leo nataka nikupe kuhusiana na masuala mazima ya Young Africans ambao kwa hivi sasa wapo Afrika Kusini kwa ajili ya mechi ya marudiano dhidi ya Marumo Gallants, ikiwa ni kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa mara baada kwa Young Africans wamechukua ubingwa wa kombe la NBC Tanzania Bara, ligi kuu ya NBC Tanzania Bara kwa maana Premier League, kwa kuichabanga Dodoma Jiji bao 4-2. Bana, mmoja kati ya wachezaji ambao walionyesha kiwango cha hali ya juu ni pamoja na Mudathir Yahya. Sasa bana, Mudathir Yahya ameonyesha kiwango kikubwa, na mmoja kati ya watu ambao wamekubali namna alivyocheza game ni pamoja na mchambuzi wa soka Farhan Kihamu the Magic Finger. Yeye ameeleza namna gani amefurahishwa na kiwango cha Mudathir, na kupitia ukurasa wake wa Instagram akawa ameandika kwamba ndugu mgeni rasmi, wasifu mfupi sana wa huyo msela aliyesimama hapo juu ambaye alisajiliwa kipindi ambacho wengi hawakutarajia makubwa kutoka kwake. Akawaambia asili ya muda ni uvumilivu, na alimwambia nipeni nafasi kwa kuwa muda una athiri, nipo hapa kwa ajili ya athari chanya. Anaitwa nani? Mudathir Yahya Abbas. Anaishi wapi? Jangwani. Kazi yake nini? Kufanya mpira wa miguu uwe kazi rahisi sana katikati mwa uwanja. One hell of a brilliant midfielder. Ubingwa wa msimu uliopita ulikuwa kwa ajili ya haters, wa msimu huu ni kwa ajili ya mashabiki. Enjoy wananchi. Haya bana, huyo ni bwana Farhan Kihamu anasema ule uliopita ulikuwa ni kwa ajili ya haters. Haya, baada ya kuandika huo ujumbe nimeona maoni ya watu wengi hapa. Mmoja wao ni pamoja na Pius Masanja anasema Simba waligoma kutoa pesa kwa Mudathir wakalipa flight ticket kwenda kwa Sawadogo, alafu mtu anakuja kusema Mo anayehujumu hii timu. Mwingine anaitwa Edo underscore 678 anasema rasmi muda unakuwa our news Zanzibar finest. Mwingine anaitwa Jose underscore fashion anasema tunampa pole nyingi sana Faisal. Haya bana, mwingine anaitwa Abdul Wahidi, anaitwa Abdul Wahidi Mbelwa anasema naomba kwa uongozi wa Yanga baada ya mashindano yote kuisha, Yanga ipate mechi ya kikosi cha kwanza dhidi ya kikosi cha pili cha Yanga. Kocha wa kikosi A awe Kaze na kocha wa kikosi B awe Nabi, then msemaji kikosi A awe Priva na kikosi B awe Kamwe, cause kuna research naifanya kuihusu Yanga yangu. Jamaa na jambo lake bwana, lakini yote kwa yote ni kuhusiana na kiwango cha Mudathir Yahya ambacho amekuwa akikionyesha kwenye mechi za ligi kuu hata mechi za kimataifa vile vile. Na nikujuze tu kuwa mara baada ya kwa mechi ya Yanga ambayo imewapa ubingwa imemalizika, miamba hao tayari wamekwisha kutua kwenye jiji la Johannesburg kuelekea Rustenburg, ambapo ndo hapo itapigwa mbungi ya marejeano pale Afrika Kusini dhidi ya Marumo Gallants. Young Africans wakiwa na mtaji wa mabao mawili wanakwenda pale kwa ajili ya kusaka draw ama kusaka ushindi na hivyo kufanikiwa kuingia hatua ya fainali kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika na kuweka rekodi mpya. Vile vile ni kwamba Young Africans wanahitaji kuwa kwenye kiwango bora kama ilivyo ada ili kuweza kuwang'oa Marumo Gallants ambao dhamira yao ni kuweza kulipa kisasi kwa kufanya comeback ya bao mbili ili kulevel aggregate na baadaye kuanza kusaka ushindi kwenye mechi hiyo. Kinyume na hapo basi Marumo Gallants kazi wanayo. Yote kwa yote, kila la heri wanajangwani, naamini bado nafasi ipo na mnaweza mkaendelea kuiwakilisha vyema Tanzania kwa sababu ndio klabu pekee ambayo imebaki kwenye michuano ya kimataifa upande wa Afrika Mashariki, sio Tanzania peke yake.
Ni Jumuiya ya Afrika Mashariki bwana. Wewe unaonaje maendeleo ya Young Africans? Unawaambia nini kuhusiana na ubingwa? Unawaambia nini kuhusiana na mechi ya marejeano dhidi ya Marumo Gallants? Weka maneno hapo chini kwenye eneo la kutolea maoni, alafu tuone mambo yanakuwa ni aje. Tunathamini sana uwepo wako.